Jambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Habari za hivi punde ambazo zinagonga mitandao ya kijamii ni kwamba askofu maarufu wa kanisa Katoliki amshukia na kumshambulia vikali Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwa shutuma hizi kali sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla nikupashe taarifa hizi kwa kina. Nafasi ya kisiasa na kidini nchini Tanzania kwa mara nyingine tena imeingia kwenye mjadala mkali kufuatia kauli ya kushangaza iliyotolewa na Askofu Mkuu Denis Dalu wakati wa ibada ya kanisa kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Mathias Mulumba. Akizungumza mbele ya maelfu ya waumini, Askofu Mkuu Dalu alieleza kusikitishwa kwake na kile alichokitaja kuwa ni tabia inayowasumbua viongozi wastaafu kuendelea kujiingiza katika masuala ya kisiasa na serikali muda mrefu baada ya kuondoka madarakani. Alisisitiza kuwa mtu anapoondoka madarakani au serikalini, jambo la heshima zaidi ni kujiweka kando kabisa na kufunga mdomo wake, kuwatengenezea wengine nafasi na kujiepusha na kuonekana kushawishi au kudhibiti mwelekeo wa kitaifa au kuingilia masuala ya kisiasa. Wakati askofu mkuu hakumtaja mtu yoyote kwa jina, wachunguzi wengi wa mambo ya kisiasa wamemhusisha matamshi yake na rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye aliwahi kuwa mkuu wa nne wa nchi ya Tanzania. Katika miezi ya hivi karibuni, Kikwete amejitokeza katika mikutano kadhaa ya kitaifa, mikutano ya hadhara, na amekuwa akijishughulisha zaidi katika kutoa mitazamo kuhusu mwelekeo wa kisiasa wa nchi wakati unapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na kulingana na askofu huyu, kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba viongozi waliostaafu kutoka serikalini bado wanajihusisha na masuala ya kisiasa. Hata hivyo, kwa hiyo muda na mazingira ya maneno ya Askofu Mkuu Dalu yametafsiriwa kwa upana kuwa ni tahadhari ya moja kwa moja kwa rais huyo wa zamani ambaye ameonekana akizungumzia masuala ya kisiasa sasa hivi. Kauli hiyo imezua wimbi la hisia tofauti kote nchini, haswa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande mmoja, baadhi ya wananchi wamepongeza ujasiri wa kiongozi huyo wa kanisa Katoliki, askofu huyo, wakimpongeza kwa kueleza kile wanachoona ni ukweli wa lazima kwamba mamlaka ya viongozi wastaafu hayapaswi kufunika majukumu ya viongozi waliopo madarakani. Wanasema kuwa taifa linaweza tu kupiga hatua ikiwa viongozi wa zamani watarudi nyuma, kuruhusu vizazi vipya kuongoza na kuepuka kuunda ushawishi wa kivuli ambao unaweza kudhoofisha uhalali wa wale walio kwenye ofisi au serikalini.
Na kuepuka
Kwa upande mwingine, wakosoaji wamemshutumu Askofu Mkuu Dalu kwa kuvuka mipaka au mamlaka yake ya kidini kwa kujiingiza sana katika ulingo wa kisiasa. Kulingana na sauti hizi, viongozi wa kanisa wanapaswa kuzingatia mwongozo wa kiroho badala ya kuelekeza maoni kwa watu mahususi wa kisiasa au kuingilia mambo ya kiserikali. Wanatahadharisha kuwa kauli kama hizo zinaweza kuchochea migawanyiko katika wakati nyeti katika kalenda ya kisiasa ya nchi, hasa ikikaribia uchaguzi. Mvutano huu unaakisi mjadala wa muda mrefu nchini Tanzania kuhusu nafasi ya viongozi wa dini katika mijadala ya kisiasa. Ingawa taasisi za kidini zimekuwa muhimu kihistoria katika kukuza amani, uadilifu na haki, uingiliaji kati wao mara nyingi huvutia utata unapogusa moja kwa moja watu wa kisiasa. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linalojulikana kama TAC bado halijatoa jibu rasmi kuhusu maoni ya askofu huyo mkuu Dalu. Hata hivyo, vyanzo vilivyo karibu na baraza la maaskofu vinaonyesha kuwa suala hilo huenda likajitokeza katika mkutano ujao wa maaskofu. Matarajio ni kwamba viongozi wengi wakuu wa kanisa na maaskofu wanaweza kujadili iwapo wataimarisha msimamo wa Askofu Mkuu Dalu, kutoa ufafanuzi au kutenganisha kanisa kutoka kwa tafsiri za kisiasa zinazoenea kwa sasa katika uwanja wa umma. Majadiliano haya yanayowezekana yanaweka kanisa Katoliki katikati ya mazungumzo ya kitaifa na ya kisiasa kuhusu mipaka kati ya uongozi wa imani na ukosoaji wa kisiasa.
Majadiliano haya.
Askofu Mkuu Dalu si mgeni katika mabishano kama haya. Kwa miaka mingi amekuwa akiwapa changamoto viongozi wa kisiasa kudumisha uadilifu, kuepuka ufisadi na kutawala kwa uwajibikaji wa wananchi. Matamshi yake ya wazi mara nyingi yamekuja wakati wa mizunguko ya uchaguzi, wakati maswali ya haki, uwazi na uongozi yanakuwa muhimu sana. Kwa wafuasi wake, anajumuisha sauti ya kinabii ya kanisa bila woga katika Katika kuita utovu wa nidhamu bila kujali ni nani aliye mamlakani. Kwa wapinzani wake, hata hivyo, anaonekana kama mtu mgawanyiko ambaye anahatarisha kufanya siasa kwenye mimbari za kidini. Athari pana za kauli yake ni kubwa. Tanzania inapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba, uwiano kati ya mwendelezo na upya umekuwa mada kuu ya kitaifa. Ikiwa viongozi wastaafu katika michakato ya kisiasa hutazamwa na wengine kama chanzo cha mwongozo kulingana na uzoefu na mtazamo wa kihistoria, bado kwa wengine inawakilisha kikwazo kwa upyaji wa kweli, kuweka nchi kushikamana na urithi wa zamani badala ya kufungua milango ya uongozi mpya. Uingiliaji kati wa Askofu Mkuu Dallu kwa hiyo hauhusu mtu mmoja tu, bali kuhusu utamaduni wa kitaifa wa mpito wa uongozi na heshima kwa utaratibu wa kitaasisi. Wakati huo huo, mjadala unasisitiza uhusiano tete kati ya dini na siasa nchini Tanzania. Viongozi wa imani wanaongoza ushawishi mkubwa, mara nyingi wanaweza kuhamasisha mamlaka na maadili kwa njia ambazo watu wa kisiasa hawawezi. Matamshi yao yana uzito zaidi ya kuta za makanisa na misikiti, yakichagiza maoni ya umma na nyakati fulani hata kubadilisha mwelekeo wa mazungumzo ya kitaifa. Sauti ya Askofu Mkuu Dallu inaungana na korasi pana zaidi ya viongozi wa kidini ambao katika miaka hivi karibuni wamezungumza dhidi ya ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka na kutovumiliana kisiasa. Lakini kama kipindi hiki kinavyoonyesha, mstari kati ya mwongozo wa kimaadili na uingiliaji kati wa kisiasa unasalia kuwa mgumu kuabiri.
Mstari
Mazungumzo hayo pia yanaangazia matarajio ya nchi yenyewe, yanaangazia matarajio ya wananchi wenyewe. Watanzania wengi wanawategemea viongozi wao waliostaafu kuwa viongozi wazee waheshimiwa, ishara ya umoja na hekima ya kitaifa, ambao ushauri wao unaweza kuleta utulivu wa nchi katika nyakati za msukosuko. Bado wengine wanaamini kwamba kustaafu kwa kweli kunamaanisha kuacha ushawishi wa umma, kuruhusu nafasi kwa viongozi wa sasa kujipanga wenyewe bila kuingiliwa. Mvutano huu si wa Tanzania pekee, kote barani Afrika na kwengineko, jamii zinakabiliana na swali la jinsi viongozi waliostaafu wanafaa kujihusisha na maisha ya umma baada ya kuacha afisi za juu.
Katika
Wakati huu taifa linajikuta likitafakari juu ya jukumu la rais wake wa zamani Jakaya Kikwete, mamlaka ya viongozi wake wa kanisa na maadili ambayo yataongoza mpito hadi msimu mwingine wa uchaguzi. Wito wa Askofu Mkuu Dallu, kama unatazamwa kama marekebisho ya lazima au kama njia ya kupita kiasi, umeibua mjadala muhimu wa kitaifa kuhusu uongozi, heshima kwa taasisi na mustakabali wa utamaduni wa kisiasa nchini Tanzania. Wakati mjadala ukiendelea, jambo moja liko wazi: njia ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 haitaainishwa na vyama vya kisiasa pekee, bali hata sauti za viongozi wa dini, watendaji wa asasi za kiraia na wananchi wanaotafsiri maneno yao.
Wakati
Kwa maana hiyo, ujumbe wa Askofu Mkuu Dallu unaweza kuwa tayari umefanikisha madhumuni yake, si kwa kumnyamazisha kiongozi mstaafu, bali katika kulazimisha taifa kuchunguza kwa undani zaidi kanuni za kustaafu kufanywa upya na nafasi sahihi ya mamlaka ya kimaadili katika kuunda safari yake ya kidemokrasia. Kwa kumalizia, mazungumzo haya yanayoendelea yanachukua zaidi ya dakika moja tu katika historia ya kisiasa na kidini ya Tanzania. Inaangazia usawa, udhaifu, usawa dhaifu, lakini muhimu kati ya uzoefu na upya, kati ya mamlaka ya zamani na matarajio ya siku zijazo. Viongozi wastaafu wanaobeba uzito wa historia na mafunzo ya utawala mara nyingi huamini kuwa bado wana wajibu wa kuzungumza, kushauri na kuongoza. Hata hivyo, kuendelea kuwepo kwao kunaweza pia kuleta vivuli virefu kwa wale ambao wamerithi vazi la uongozi na kufanya iwe vigumu kwa sauti mpya kupata mwelekeo wao na mawazo mapya kustawi. Maneno ya Askofu Mkuu Dallu, ingawa ni ya uchochezi, yanazua swali ambalo Watanzania wanapaswa kujibu kwa pamoja: ni kwa namna gani taifa linapaswa kuwaheshimu wazee wake huku likiwaachia vizazi vijana kujipanga wenyewe?